Wengine ambao tunasafiri nao. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lingine ambalo tumelisema hapa na wajumbe wenzangu wa bodi wamelisema, tumefanya vikao tangu tumerudi hapa na tumeshirikiana na mwekezaji ndugu Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wetu wa board, kuandaa mipango na utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mechi yetu. Kipekee nitoe shukrani za dhati sana kwenye jumuiya za Watanzania Algeria wakiongozwa na Mheshimiwa Balozi wa Algeria wa Tanzania nchini Algeria ambaye anasimamia na Tunis, Watanzania wanaoishi Tunisia, Watanzania wanaoishi Angola, Watanzania ambao wanaishi Botswana. Lakini juzi kwenye mechi yetu dhidi ya Al Masry liliongezeka jambo, kwa maana kwamba tulipata wa East Africa, kwa maana ya wa Zambia, wa Congo, Warundi, wa Kenya, wa Nyarwanda, lakini zaidi walikuwepo wa Ghana, wa Nigeria ambao walikuja kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Egypt ambaye hakulala, tulikuwa naye muda wote, Balozi wa Kenya nchini Misri ambaye tulishirikiana naye, pamoja na jumuiya ya wa South Africa ambao wanasoma pale Misri. Kama mlivyoona, mlishuhudia uwanja almost nusu ya jukwaa ulikuwa umejazwa na timu ya watu ambao walikuwa na support timu ya Simba. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa support hiyo, kwa sababu tunaweza tukawa si wenye shukurani tusipowashukuru. Lakini kama tulivyosema awali, hii timu yetu ni ya jamii. Watanzania wote tunaomba, wengine wananipigia simu kwa kupongeza na kushukuru kwa kumwalika Mwamposa, lakini si yeye. Tumemwalika yeye, tumewalika na viongozi wa taasisi nyingine za dini, kwa sababu hii ni timu ya umma wa Tanzania na jamii nzima ya Wanaafrika Mashariki na Afrika wanaiunga mkono. Kwa hiyo tumemwalika yeye na mashehe na viongozi wengine wa dini. Tutaendelea kuwataja kadri ambavyo wataconfirm ushiriki wao. La mwisho, si kwa umuhimu, sisi tunapambana. Tumesema hii ni robo finali ya 8 almost tunashiriki na tumeshashiriki finali tukiwa na mzee wetu Azim Dewji. Kwa bahati nzuri au mbaya, viongozi wenzio wakati huo wametangulia mbele ya haki, lakini tunasema tu kwamba si mara yetu ya kwanza. Tumeshiriki nusu finali miaka ya 70, tumeshiriki finali miaka ya 90, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu safari hii tutashinda tena kuelekea huko, na hatupo kwa ajili ya kushindana au kubishana na yoyote. Sisi tuna concentrate na mambo yanayotuhusu, wacha wao wahangaike na mambo yasiyowahusu. Lakini muhimu zaidi, hatutaki kutishwa na mtu. Hii timu imefika kwa jitihada za wanasimba wote, wachezaji, management, uongozi, pamoja na kila mmoja ambaye ameshiriki kuifikisha hii timu hapa. Kwa hiyo hivyo vitisho vyao wala havitusaidii kitu chochote. Kimsingi wito wetu ni kwa wanasimba na Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaiombea dua timu yetu inafanikiwa kuingia katika hatua zinazofuata. Niwashukuru sana na niwatakie heri kila mmoja katika maandalizi ya mchezo huo. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie heri katika mechi hiyo iwepo na tuweze kufanikiwa. Lakini kwa uzito wa kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia pamoja na viongozi wa serikali ambao wamekuwa wakituchagiza kutupa moyo na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa ajili ya timu yetu. Na asanteni sana na nawashukuru sana wote mliokuwepo hapa pamoja na waandishi wa habari. Asante sana.